Gavana Ngilu, kabla ya kwenda mapumzikoni tulikuwa tunazungumzia kujiondoa kwa Kalonzo Musyoka, na mara kadhaa Kalonzo amekutaja wewe binafsi akisema wewe umekuwa kikwazo kwa yeye kupata nafasi nzuri ya kuongoza jamii ya Ukambani ndani ya Azimio One Kenya. Kuna ukweli wowote katika hilo?
Nataka kusema hakuna ukweli hata kidogo. Kwa hiyo amekuwa akizungumza, kwa sababu mimi ni mmoja ambao nasaidia Azimio tuwe pamoja, tuliletwa pamoja, hata tulikutana wiki 2 iliyopita au wiki 2.5 iliyopita, sisi zote hata pamoja na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na sisi wote tukakutana tukasema tutaweka kamati panel ile itaangalia wote ambao wanataka kuwa mwenza wa Raila Amolo Odinga. Kutoka hapo tukawasema majina, kila mtu akasema jina hii ndio yangu, na ye pia akaweka jina lake, na tukaitwa kwa interview, na tukasema yule atachaguliwa na hiyo panel, wale wataambiwa hawa ni huyu ndio mzuri, hawa wengine ni wazuri, lakini tumeona huyu, tutakubaliana na yeye. Na tukasema tukakubaliana, hiyo ndio hiyo, hiyo ndio hiyo. Na kila mmoja hata kwa hiyo interview au mazungumzo, tukienda huko, ilikuwa huko Serena Hotel, tukasema hiyo ndio tutasimama naye, na tukatoka. Na wale wengine sisi zote tulikuwa 10 wale walienda kutoka kwa Azimio, vyama vyote vile vimeungana kwa Azimio. Na tulitoka hapo, na leo tukaenda tukaambiwa huyu ndio sisi tuliona ndio yeye anaweza. Hatukutoka, tulikaa tukasema
Unachosema Mheshimiwa Ngilu,
tulisema kwa sababu tuliform a team. Hii ni team ya viongozi ambao tunataka kuongoza Kenya, tuifikishe pahali inaweza kusaidia ile mashida yote inakumba wananchi.
Kama itakuwa nakuelewa vizuri, unasema hapa kwamba kwa mtazamo wako na kwa kutokana na matukio ya leo unahisi kwamba Kalonzo hana msimamo.
Ila nasema ni kwamba tulisema kila mmoja wetu aliulizwa na hiyo pano, ukiwa wewe utakuwa yule atachaguliwa na hii pano, utakaa, utaendelea na utamsupport yule atachaguliwa. Ni kama watu wanaenda kuoana, wanaulizwa na huyu utamchukua miaka yako, unasema yes, ndio. Sasa hiyo ndio tuliulizwa, tukacommit ourselves. Mimi nilishangaa sana. Kwanza yule alinishangaza leo ni Mheshimiwa Senator Gideon Moi. Alikuja Kenyatta Conference Center akasema mimi niko na nyinyi, na akaacha Secretary General wake hapo. Ile ingine tunamuona SKM Command Center wakisema huyu ndio atakuwa mgombea kiti ya urais.
Na manake hilo nilitaka nikuulize kwa sababu kwa upande mmoja tumemwona Nick Salat akisema KANU iko ndani ya Azimio, na kwa upande mwingine tumemwona mwenyekiti wa KANU Gideon Moi akisema yuko pamoja na Kalonzo. KANU iko wapi?
Hii ndio nasema, ndio ile unaona uongozi indecisiveness. Mimi kama mwanamke kiongozi siwezi nikafanya namna hiyo. Nikiwa naenda kusupport Azimio, niko kwa Azimio. Nikiwa naenda upande mwingine, nitaenda upande mwingine. Lakini hii upande huu, upande huu, hiyo si uongozi. Ile mimi najua, na ujue mimi nilikuwa kwa uongozi kwa miaka mingi nikipigania nchi hii yetu ya Kenya.
Unachosema?
Na kwa hivyo mtu akisema ati nimekuwa nikisacrifice, unauliza mtu ana sacrifice nini nchi yetu ya Kenya? Miaka 30 tangu 1992 mimi nilikuwa nikipigana na chama cha KANU, kile kilikuwa kunalete utawala ambao ulikuwa wa dhuluma kabisa. Tukamalizana na 2002.
Lakini inavyoonekana Mheshimiwa Ngilu, imekuwa vigumu kabisa kwa wewe na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwa upande mmoja wa kisiasa. Kila mnapokuwa katika upande mmoja wa kisiasa panatokea sababu tu mmoja wenu anaondoka anamwacha mwingine.
Ni kwa sababu anafikiria tuko na very different tofauti ya ideology. You know, what do I believe in? I believe in results. Naona nataka nikiingia pahali nionyeshe hii ndio naweza kufanya kwa uongozi, because leadership ni resource ambayo ikitumika vizuri Unainua jamii, unainua wananchi. Unaweza kuonyesha watu namna ya kuishi vizuri. Wale walipigania uhuru wa Kenya walikuwa na vision, na hiyo ndio vision inatufanya sisi tuwe kwa uongozi tukipigania wananchi wenyewe, haitupiganii sisi wenyewe. Sisemi utanipatia nini. Mtu akitoka kwa Azimio anasema utanipatia nini mwenyewe. Na pia ujue namna hii leo kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe alisema atapatia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka chief minister, meaning prime minister. Wewe ndio utakuwa ukicoordinate serikali yote kwa kila ministry. Hiyo ni kusema wewe ndio utakuwa ukiangalia treasury, infrastructure, energy, maji, healthcare.
Kwa hiyo unasema amejiharibia mwenyewe.
Alisema hivyo.
Kwa hiyo unasema Kalonzo amejiharibia mwenyewe.
Mi naona hivyo kwa sababu hiyo ni kusema wewe ndio utakuwa kutoka kwa rais, na hata deputy hana kitu isipokuwa ni deputy. Lakini ukiwa chief minister unaangalia ministry zote zote, you are very powerful. And it's not about the power, it is you to deliver, to ensure that this government will deliver.